Akaenda kutoa panga. Kutoa panga, hao walikimbia. Sababu ni mwanajeshi. Waliingiaje kwake? Lakini kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu hawakusema hatuendi tena kesho. Walienda tena. Walienda tena. Walienda tena mpaka tukamaliza crusade. Bwana Yesu asifiwe. Najua tulienda hapa tu Wewe hapa tukaingia nyumba nyingine. Nakumbuka sisi tulikuwa na kina Pastor Kamau. Tukaongea ongea, mama akasema okay, nyinyi ndio devotion. Nyinyi ndio devotion wanasemanga. Akafunga mlango na ni mama. Nikaona ndio mama sasa anafunga mlango. Si tunaweza kumtupa tu huko kando na tunafunga tunaenda. Na anafunga mlango ati mtaniambia. Na ameweka vitu ya Catholic ya hiyo inaitwa nini hiyo? Rosari imejaa mingi. Nikasema hii ni mapepo. Nikasema katika jina la Yesu. Nikamwambia mama, unafunga mlango wa nini? Kama hutaki tukuhubirie unatuambia tu tunae twende. Unatufungia mlango wa nini? Sisi ni watumishi wa Bwana. Ni mapepo inakusukuma. Akasema ni majini. Nikamwambia wewe. Wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikasirika maana aliongea vibaya sana. Na tulitoka, ingawaje hayuko leo alienda. Lakini sio sisi tulifanya akakufa. Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi, lakini we had the power. Hatuogopi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuogopi because we have the power. Huwezi kuhubiri bila roho, bila the power. Bwana Yesu asifiwe. The power gives us endurance. There is a difference between enduring and patience. What is the difference, Mama Tim? What is to endure and to be patient? Mnisaidie. Enduring ni kama mimi nilikuwa naona ni kama uko kwa moto ndani na umevumilia. Unaungua tu unasema wacha niungue. You endure, si ndio? Lakini patience ni ile unangojea. Unasema wacha nivumilie, itatokea siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa, kuna maisha mengine watu wanaishi wanapitia moto. Kuna watu hata wanapitia moto saa hii. Yaani wapendwa, maisha mengine moto. Kama dada yetu amepoteza baba, unajua anashangaa hakuna baba tena. Hayuko. Alikuwa akitoka kanisani anaenda kumuona. Anaongea na yeye. Hayuko tena na arudi tena. Unajua hii ni uchungu sana. Lakini sasa because of the power in us, inamwambia hiyo ndio njia tu. Ametangulia tu. Ingawaje njia sio kifo. Yesu ndio njia. Bwana Yesu, mnajua mna hiyo? Muwacheneni ushuhuda wengine watu wanashuhudianga ati Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wanaenda kutia watu moyo ati kwa matanga ati wapendwa, hiyo ndio njia ya kila mmoja. Sema shindwe. Shindwe kabisa. Kifo sio njia. Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi, mimi ndimi njia, kweli. Na unajua Yesu aliambia wanafunzi niko naenda. Na mimi hiyo njia mnaijua. Na nani Tomaso ama Philip anasema? Philip akauliza hiyo njia Bwana ni gani? Sisi hatujui, tuonyeshe. Na hiyo inatosha, tuonyeshe hiyo njia. Kaambia nimekuwa na nyinyi muda wote hii hamjajua njia. Na ndio watu wenye wamekaa kanisani wanafikiria kifo ndio njia. Ati hiyo ndio njia ya kila mmoja. Hata mababu yetu waliendea hiyo njia. Walienda wako wapi? Unajua penye wako? Kama hiyo ndio njia, unajua penye wako? Bwana Yesu asifiwe. Walienda wako wapi? Utuambie wako wapi? Kama hiyo ndio njia. Yesu akaambia wanafunzi, mimi mwenyewe ndio njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba bila kupitia kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Colossians chapter 1 verse 11 and 14. The power helps us to endure. Endure. Haijalishi wapendwa unapitia machungu kiasi gani.
Yes.
Inaweza kuwa wamekutendea jambo ambalo limekuuma sana. Yaani ni kama uko ndani ya moto, kama akina Shadrach, Meshach na Abednego, lakini the power of God inakusaidia.
Yes.
Kwetu sema soma pastor.
Colossians 1:14.
11.
11. 11. Bible inasema
11 to 14.
mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadiri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Kumbe watu ambao hawana nguvu ama hawana that power of the Holy Ghost hawavumilii. Wana quit.
Yeah.
Wana quit, si ndio? Wanasema na ikae. Usiresign kazi. Don't resign. Vumilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuita majina, vumilia. Wameona wewe ni bure, vumilia. Siku inakuja. Kwa nini? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Malizia.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimalizie haraka kwa sababu I wanted you people to know that you have power in you. You have the power in you. Wacha kukaa teketeke. Wacha confess positive. Confess positive. Kila wakati kiri ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ongea kama Paulo anasema nayeweza mambo yote. Nayeweza mambo yote, sio nusu. Paulo anakiri anasema nayeweza mambo yote. Sio kupitia yeye mwenyewe, kupitia Yesu Kristo anitiaye. Anitiaye nguvu. Wapendwa, tunahitaji nguvu. Sijui niwatingize msikie nini. Tunahitaji nguvu. Kama Paulo ni mtume wa Bwana na anasema ninayaweza mambo yote. Usione ati ninaweza kulima lakini kujenga siwezi. Naweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu. You need the power. Na mimi naomba Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu. Mungu awape nguvu. Mungu awajaze nguvu. Hiyo hali ambayo unapitia inashindwa kupitia nguvu ambayo Kristo anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia hapa nje wapendwa, Mungu, God is doing something. Angalia nje. Angalia nje, pigia Yesu makofi. Angalia nje. Ay, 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 ay. Tuko na magari tofauti tofauti. Mungu amefanya mambo. Ni wewe tu ndio uko unachelewa, hutaki kutumia nguvu. Unajua mimi nilikuwa naona nguvu hii ni kama gari ikiwa hapo na wameweka mafuta, si ndio? Na iko hapo, isiponguruma itaenda. You must ignite. You must ignite. Ignite kwa Kiswahili ni lazima upige nini? Start. Piga start. Sema naweza. Kwani iko nini wapendwa? Mimi nauliza wewe, Ruto akitawala alizaliwa na malaika? Maprofesa walizaliwa na malaika? Madaktari walizaliwa na malaika? Wacha niwaambie wapendwa, ofisi yangu ndiyo inapokea watu wakiajiriwa kazi, ofisi yangu. Wacha niwaambie, daktari akiajiriwa, walituma mtoto mdogo kwa saa moja. Mtoto mdogo bwana, hajafikisha 30 years, doctor. Mtoto basic salary yake, wacha na unajua payslip ya daktari ni mrefu, karatasi na jaa karatasi mpaka upande mwingine. Maana wako na risk allowance, wako na health allowance, wako na professional allowance, wako na disturbance allowance, wako na uniform allowance. Yani mna disturbance, yani vile unamuita kuja nini, mnamsumbua, mnamlipa. Mnamlipa. Yani wako na uniform allowance, wako na professional allowance, wako yani na sio chini ya 40,000, 40, 50, 40. Daktari, watoto someni, wapige vichwa makofi. Someni bwana. Someni bwana. Hao nikauliza huyo mtoto, hii mshahara utaiweza? Akasema ni kidogo kulingana na masomo.
Yangu nitupe juu mbinguni. Lakini wacha niwaambie. Usijali na hiyo yako. Wewe naye tosheka na hiyo. Tosheka na hiyo. Hicho ndio kiwango chake. Na hiyo ndio baraka za Mungu. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu ndio anatubariki. It is God who blesses us. God has given us the spirit of power. In the book of 2 Timothy chapter 1 verse 7, God has given us the spirit of power. Ambia mwenzako Mungu ametupatia roho wa nguvu. Zungumza na jirani, angalia jirani yake uso, mshike mkono, mwambie Mungu ametupatia roho wa nguvu. Amuongeleshani, mwambie Mungu ametupa roho wa nguvu. God has given us the spirit of power. Si ya uoga. Hata ni 2 Timothy chapter 1 verse 7 tutasoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu akihubiri na nguvu na power, injili inaingia. We need the power to preach the gospel, si ndio? The power enable us to obey God. The power enable us to obey God and His word. Bwana Yesu asifiwe. The power motivates us to serve in season and out of season. Wapendwa, kama tungekuwa na roho wa Mungu, tungehubiri tu wakati tuko navyo, wakati hatuna tuhubiri. Tunasema ha. Ambia hata hii kanisa hata inibariki. Inibariki hata kaeni. Kaeni hata. Unajua nilienda kanisa lingine pastor anahubiri anasema mnatoa macho hapo mmekula mamblue band. Na mimi nimeumia na stroke na watoto wangu. Natoa macho hapa. Anaona mzee fulani yako na macho kubwa kubwa, anaambia mzee Njoroge. Mzee Njoroge wewe anatoa macho hapa. Wacha niwaambie wapendwa. Na watu wamekaa waendi, na sisi tukijaribu watatoroka. Mnanona nona hapo mnakula na mimi naumia na watoto wangu na mimi nahubiria nyinyi. Wapendwa, si hao walikuita, ni Mungu alikuita. Na ni kweli huwa tunasimama hapo wakati mwingine hatuna. But that power enables us, Pastor Moja, to preach in season and out of season. Hatuambii watu tumelala njaa, hatuambii watu hatuna, tunaambia watu tuko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, the power revives those things are dead in us. The power revives. Hebu soma Philippians chapter 3. Nimalizie hapo. Philippians chapter 3. Nimalizie hapo katika jina la Yesu Kristo. Leo ni harambee. Chapter 3 verses 8 to 11.
Bible inasema na zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo.
Yes.
Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Yes. The power that comes from God by faith. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki watu wako. Roho Mtakatifu, tunakuomba uishe watu hao wako hai tena, uishe vitu vilivyokufa katika maisha yao. Bwana Roho Mtakatifu akae ndani mwetu, atusaidie kusimama na kutangaza habari njema. Bwana, guza kila mmoja, guza huyo mama, huyo mzee, guza huyo kijana, zungumza na maisha yao. Wacha tujue kwamba tuna nguvu ndani mwetu. Sisi hatushindwi na shetani, sisi ni zaidi ya washindi. Utusaidie kutimiza neno lako, kutenda neno lako, kusema neno lako na kusimama kwa neno lako. Utusaidie Jehova. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.